Amen, amen, amen. Asante sana, karibuni tena mara nyingine, awamu nyingine jamani, tuko na mgeni wetu in the studio here. And of course Faith Mumbe with us here, and I know atakuwa anatubariki, atakuwa anatuongelesha kidogo muda si mrefu, lakini kama unamjua jamani, hata kama umjui, msalimie tu pale comment section. Remember, I'm checking some stuff for me to give you a gift today. So I'm giving you some tips. Make sure uko active. Karibuni sana. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
How are you? Uko salama?
Yes.
Unakaa akina vile umedance vizuri, unakaa kikum mpaka Koki naona Koki anakuangalia. Koki anakuangalia. Anyway, uko sawa kabisa? Ama turudishe ngoma mtu Manu inafaa ni kama turudishe ngoma mtumishi ya dance kidogo. Yes. Aya, nataka tu ujiintroduce. Karibu sana ujiintroduce, utuambie jina lako, katokea wapi, umeokoka. Yeah, itakuwa baraka sana.
Kwa majina naitwa Faith Mumbe. Nimeokoka.
Yes.
Nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu.
Ndio.
Na nimeoleka na mume mmoja. Kwa saa hii naishi Utawala.
I love the intro. Yes.
Msaliwa wa Kitui.
Kitui.
Yeah.
Watindata.
Nesa.
Ah, nesa piu. Oh, wow. Amen sana. Nimependa hiyo intro, kuna mahali imenibamba. Koki, ulisikia ile mashine tulipiga ile siku ya it is very important. Well, amen sana. Unafanya kazi nzuri sana. I love your music. We love your music. Na tungependa sana tukujue zaidi, tujue ulianzia wapi, mambo na ukariri wa unyimbo, ni kuandika umeandika ama wewe zilikuja aje? Unajua watu wako tuko different, watu tuko different kabisa. But kabla hiyo labda niulize tu, unashiriki kanisa gani wewe?
Utawala. Rapture and Glory Church Utawala.
Aha. I think I've been there. Yeah, been there. I've been there once. Yes. Wow, that's great sana. Una serve kwa praise and worship ama?
Yes.
Hapo ndio ulianzia au ndio ukaanza kuwa msanii sasa?
Yeah.
Aya, tueleze wewe kuandika nyimbo, kuanza kwa kuamua kwamba unataka kumtumikia Mungu kama msanii ama tunasemanga a single artist mwenyewe peke yako sasa kwa YouTube ili dunia yote ibarikiwe na huduma yako, ni jambo ambalo lilifanyika kivipi? Ilikuwaje?
Ilikuwa hivi, nilikaa kwa worship team like 10 years. Nikiwa tu hapo nang'ang'ana na beats na keys.
Aha.
Sasa siku moja nikaamua kumjua Mungu zaidi.
Yes.
Nikaanza kuomba. Tulikuwa tunaamka saa 9 asubuhi na mume wangu.
Wow.
Tunaenda church kuomba.
Yes. Saa 9.
Yes.
Shataraba. We tap the grace.
Tukaendelea na hiyo maombi kila siku kila siku saa 9. Ikafika mahali nikawa mgonjwa. After kuomba sasa.
Yes.
Kangojeka tu sana, ikawa like siwezi meza maji ama chakula for 2 weeks.
Wow.
Kaenda hosi, hakuna ugonjwa inaonekana. Mwishowe nikapelekwa kwa church yetu.
Ndio.
Nikaombewa na pastor wangu na nikapona. So nikaanza kupewa tu kama kadogo kauji hivyo ndo nizoee tena kumeza.
Ndio.
Kutoka hapo ndo Mungu akaanza kuniletea nyimbo. Mimi sijaichukua kitabu niandike wimbo.
Ndio.
Na kaanga tu hivi zinakuja. Unasikia song imeimba kwa kichwa, beats, tune, kila kitu.
Lakini labda niulize mawazo yako, lakini inakuanga iko kwake kwa hiyo wakati, si ndio? DJ wangu anacheka behind. Ni ukweli, lazima tu learn, lazima tujifunze sisi wote pamoja. Aha. Yes.
Sasa hapo ndo nikaanza kupata nyimbo.
Amen sana. Wimbo wako wa kwanza ambao ulikuja ndio wenye ulirecord, uliurecord kwa sababu wasanii wengi wimbo wao wa kwanza wanaendanga studio kunafanyika vile na vile na vile inaharibika. Wewe wimbo wako wa kwanza na experience yako mara yako ya kwanza studioni, umeenda studio so you want to record your first music. How was the experience?
Wimbo ya kwanza nilipata ya Kikamba. Nikaenda nikaimba. Lakini sasa sijui kuliendaje, ilitanguliwa na wimbo ya pili. Wimbo ya pili ndo iliingia studio, ndo iliingia YouTube kwanza.
Aha. Ndio, ndio. Ndivyo kunafanyika. Unaona sasa?
But nilikuwa nishaimba. But
Aha. Amen sana. Sasa wewe hivi ukirekodi wimbo, kwa Sababu sasa now you are a worship minister. It's good that umetoka kwa praise team pale, na pia kuna mahali ambapo Mungu amekutoa kwa ugonjwa, umepigana na magonjwa na Mungu akakupitisha kwa hayo yote. I think that's where God was building the Zion that we are speaking about. Now the glory of God, we can see it right now on you. Ukiimba wewe, target yako huwa nini? Aim yako huwa nini? Hususan kwa nyimbo zako wakati ambapo unaziweka pale YouTube ama wakati ambapo unaziimba.
Mi ni watu wabarikiwe.
Ndio.
Mtu mwenye ako pale mwenye ni mwenye dhambi asikie aokoke. Kwa maana pia mi siku moja nilikuwa mwenye dhambi, Mungu akaniokoa.
Ndio.
Ama mgonjwa tu ako pale asikie wimbo na apone, kwa maana mimi nimemwona Mungu akiniponya.
Ndio.
Ni watu wabarikiwe.
Amen. Amen.
Yeah.
Wow. Labda neno moja kwa yule, because for any lady who is watching right now na wamekalia talanta zao, gifts zao pale nje, labda tu wanaogopa, kuna ile uoga, kuna ile confidence, courage hawana ambayo wewe ulikuwa nayo ukaenda mpaka studioni na ukafanya kitu. Neno tu moja ambalo unaweza watia moyo nayo.
Ni wamwamini Mungu na waombe, na Mungu atawawezesha tu na atatumia hizo gifts zao.
Amen. Wow. Haya, to your church. Najua ndio wamekuwa watu wa supportive sana kwako. Waongeleshe watu, waambie kakitu. Waambie washukuru sasa. Unaweza washukuru tu.
Kwa church yangu wote wanaonijua, nawashukuru, mmekuwa mkisimama na mimi hata kwa maombi.
Ndio.
So nawashukuru sana. Acha Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Haya, asante sana. Thank you. Haya, sasa mtu anasema nifanye kitu. Kuna mtu anasema ukuwe na courage. Hawa ni watu ambao wanakusupport. Hawa ni watu manukato. Hao wanaongeanga sana. Wanasema ambia guest akuwe na courage akiongea. Anaogopa sana. Okay. Uko breathe in, air out. Ni mara yake ya kwanza, mara yake ya kwanza jamani. Unajua hapa hii hot seat, but it's good to judge when you're out there. Koki anaweza waambia mara yake ya kwanza. Alikuwa ameunda A4. Kuja kusema A4, akakuja na 32 pages. Yeah, so uko sawa sasa? Si ndio uko sawa? Haya, sasa rudia hapo. Mtu yote ambaye anapitia kitu chochote pale nje and probably they are going through something. Kuna watu wako wana majira yao. Unajua majira yako inaweza kuwa si majira yangu. Kuna mtu labda anapitia tu kitu chochote. Nataka umtie moyo kwa confidence, kwa sababu ukimtia moyo ukiwa na atasema hata yule ana doubt. The Bible says in the book of Hebrews 4:16 that I come boldly and courageously to obtain grace and mercy on the throne. That in the times of seasons ambazo zitakuwa very hard, mercy and grace itaniokoa. So speak to that person, that soul that is watching you right now.
Unaweza kuwa hapo unapitia mambo magumu, unapitia magonjwa kama mimi vile nilipitia, ama unang'ang'ana unataka kwenda kuimba na huna pesa.
Yes. Yes.
Nimekuja nikutie moyo, endelea kumwamini Mungu na uendelee kuomba.
Yeah. Amen.
Hata sisi hatujaenda kuimba juu tulikuwa na pesa.
Yes.
Unaamini tu Mungu na unaomba, na Mungu anakufungulia njia.
Yeah.
Na hata kama ni hali gani unapitia, usife moyo.
Yes.
Neno linatuambia ya kwamba yote inatendeka kwa kuleta wema, na unapitia hayo kwa leo, na kesho Mungu atatukuzwa kwa hiyo hali yako.
Amen. Now I wish ingekuwa ndo tunaanza sasa. Unaona Koki ndio tulikuwa tunaanza na yeye. Lakini ni sawa. Asante sana. Haya, mtu yoyote ambaye anatizama mtu wa Manukato Show ambaye anatizama sasa hivi, nataka tu umwambie jinsi wanaweza kufuata kwa social media, YouTube, Facebook, waambie jinsi ambavyo wanaweza kupata.
Mimi ni Faith Mumbe, YouTube ni Faith Mumbe, Facebook, TikTok, kila mahali ni Faith Mumbe.
Yes, yes. Yes.
Unaweza enda pale unisupport, na Mungu atakubariki sana.
Yes. Amen. Haya, twende pale YouTube. Wacha pale comment useme nimekuona EBN. Aki ina sound vizuri. Nimekuona EBN TV. DJ umesubscribe kwanza wewe. DJ umesubscribe. I hope umesubscribe. DJ ndiye amechukua wimbo huko na namuuliza, wewe cameraman, wewe niangalie tu. Wewe enda usubscribe. Naongelesha wewe ambaye uko viewer hapo nje. Twende to subscribe and it will be amazing sana. That's what we do, family, here on EBN TV, and thank you so much. So as we wait for the next song ambayo inakuja, please go to YouTube. Nitaka baraka sana sana. So tuma salamu alafu we call it a day.
Ningependa nimsalimie mume wangu Cosmas.
Yes.
Salimika sana ukiwa hapo Utawala. Watoto wangu Grace, Devi na Peace.
Yes.
Pastor wangu na church yote.
Yes.
Na wote wenye wananijua nawasalimia sana.
Amen.
Sister yangu Nora, brother yangu Nico. Salimikeni.
Amen. And thank you so much to Angel Mutua ambaye made me to know the mtumishi. So God akubless sana. Otherwise, Manu, twende kazi.
Umebarikiwa na Yesu, umebarikiwa uingiapo, umebarikiwa utokapo, umebarikiwa na Yesu, umebarikiwa na Yesu, umebarikiwa uingiapo, umebarikiwa utokapo, umebarikiwa na Yesu, umebarikiwa.
Umebarikiwa na Yesu, umebarikiwa uingiapo, Umebarikiwa utokapo, Umebarikiwa na Yesu, Umebarikiwa na Yesu, umebarikiwa uingiapo, Umebarikiwa utokapo, Umebarikiwa na Yesu.
Umebarikiwa. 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 Ukitii sauti ya Bwana, ukishika amri zake, utabarikiwa na baraka zote, utainuliwa juu ya mataifa. Ukitii sauti ya Bwana, ukishika amri zake, utabarikiwa na baraka zote, utainuliwa juu ya mataifa.
Umebarikiwa na Yesu, umebarikiwa uingiapo, umebarikiwa utokapo, umebarikiwa na Yesu.